Nitakuwa naye Consolata Cleophas, yeye ni mwenyekiti wa Paralegal. Cha msingi kufahamu hapa Paralegal ni nini? Conso, karibu sana katika studio zetu.
Asante sana Silvano.
Sawa, nilikuwa nimezungumza sana hapa kuhusiana na Paralegal, tutakuwa na Conso mwenyekiti wa Paralegal. Labda Paralegal ni nini hasa, tuanzie hapo.
Paralegal ni tunaweza tukasema kwa Kiswahili ni wasaidizi wa kisheria. Kazi ya msaidizi wa kisheria ni kuelimisha, kusuluhisha na kuelekeza wapi jamii wataweza kupata haki zao.
Na shughuli zenu mnafanya hasa katika maeneo gani au mnafanya na watu gani hasa?
Shughuli zetu sana sana tunafanya masokoni. Sisi ni maparalegal ambao tuko chini ya shirika la Equality for Growth EFG ambao tunafanya kazi masokoni. Na jamii tunayofanya kazi nayo masokoni wanatoka maeneo mbalimbali, kama unavyojua tena masoko yanakusanya watu kutoka maeneo mbalimbali.
Na tunafahamu sokoni kuna mchanganyiko wa watu wengi, kuna rika tofauti zinafanya biashara. Mnazingatia jinsia au yeyote anastahili kupata elimu ambayo mnaitoa?
Ukija kuangalia hilo shirika limeanzishwa kwa ajili ya kumuinua mwanamke ambaye anafanya kazi masokoni, kwa ajili ya kumpa elimu na kumuinua kiuchumi. Kwa hiyo katika kumpa elimu, hii elimu ya usaidizi wa kisheria ni elimu mojawapo, lakini ili uweze kumpata mama ni lazima na mwanaume uweze kumwelimisha. Kwa sababu wanaume ndo wana nafasi kubwa sana za uongozi pale sokoni. Kwa hiyo ni lazima umwelimishe mwanaume na uweze kumpata yule mama na yeye aweze kupata elimu. Lakini lengo kubwa sana ni kuwaelimisha wakina mama ili waweze kutambua haki zao na waweze kujua sheria, wajenge wigo wa kulinda haki zao.
EFG nao wamekuwa wakifanya sana shughuli hizo za kutoa elimu kwa wanawake sasa maeneo ya sokoni kuhusiana na ukatili wa kijinsia na masuala mengine ya sheria. Mahusiano yenu Paralegal na EFG yakoje?
Sisi ni wanafunzi ambao tumefundishwa na EFG. Tunazofanya EFG ndo tunazozifanya sisi. Makundi walio yaunda ya vikoba masokoni, kwa hiyo sisi tunaenda kutoa elimu ya sheria ndani ya vikundi vya masokoni. Alafu vile vile tunaenda kutoa elimu ya sheria kwenye kamati za na halmashauri.
Kwa hiyo Paralegal ilizaliwa ndani ya EFG.
Paralegal ilizaliwa ndani ya EFG kwa ufadhili. Kwa sasa hivi tumemaliza mafunzo yetu mwaka 2014 mwezi wa 12 ndio tumemaliza mafunzo ya usaidizi wa kisheria ambao tunaendelea kwa vikundi vyao au kwenye vyama vyao. Mle ndani ya masoko kuna vyama vya ushirika kwa sababu vikundi. Kwa hiyo hivyo vikundi utapata wamama peke yao. Kwa hiyo inabidi za masoko shirika wale wanaume. Vile vile kwa msaada wa Legal Service Facility wameweza kufunga spika ndani ya masoko. Kwa hiyo tunatumia na zile spika kwa kuweka CD au kwa kuelimisha moja kwa moja mle sokoni, ili hata na yule anayekuja kununua na yeye aweze kujua nini maana ya ukatili wa kijinsia, na yeye aweze wanatenda ukatili wa kijinsia. Kwa hiyo tunaelimisha nyingi, mfano kuna kushikwa ukatili wa unyanyasaji, ukatili wa saikolojia pale ukatili wa matusi, kuna ukatili wa kunyang'anywa vizimba. Unakuta wale wanaume ndio wenye vizimba zaidi kuliko hata wanawake.
Kuna ukatili wa aina mwingi ndani ya hata wanaita ni dunga dunga. Unaona? Ukatili masokoni sana sana ukatili wa
Mnapokutana ya jinsia
hizo sana na mnaweza mkajipanga vipi ili kuweza kutokomeza ukatili huo wa kijinsia.
Niliwahi kuzungumza na mwenye ukatili wa kijinsia, hata mwenyewe amekuwa akisikia kila siku masuala ya ukatili wa kijinsia, lakini amelalamika changamoto kubwa ambayo wanawake walionayo kuwa wasiri pale wanapotendewa matukio kama hayo. Mmefanya kazi kiasi gani kuhakikisha la wanawake kuwa wasiri katika changamoto zinazowakabili na hatimaye kuwa wazi katika yale yote ambayo wanakumbana nayo?
Kwa kweli hiyo bado ni changamoto kubwa sana, kwa sababu ukizingatia pale wanabembeleza kufuta masoko bado kule masokoni. Kwa hiyo unakuta huyu mteja aliye naye hataki kumuuzi yule mteja. Kwa hiyo yule mteja anaweza akamfanyia ukatili, huyu akamezea, anaogopa kwenda kumshtaki yule mteja. Tunaendelea kuelimisha, lakini kwa mfano mimi natokea soko la Ilala. Soko la Ilala lina wafanyabiashara wengi na spika zilizofungwa na vikundi vilivyopo si wafanyabiashara wote ambao wako ndani ya vikundi. Kwa hiyo bado ni changamoto kubwa sana, ila tunaendelea kuelimisha pale cha jirani yake. Kwa hiyo bado tupo kwenye huo mchakato, lakini bado wanawake ni kuweka wazi ukatili wa kijinsia. Saa nyingine wanafanyiwa ukatili hawaji kuripoti.
Mmesema ukatili wa kijinsia kwa wanawake na sio wanaume.
Tunasema wanawake kwa sababu na ukija kuangalia jamii ambayo inafanya kazi masokoni ni wale wanawake ambao wamekwazwa. Naweza nikasema kwazwa, wasinielewe ni lugha labda ambayo nimeitumia, lakini mwanamke safi sidhani kama kwa mazingira ya sokoni. Kwa hiyo yule mfano aliyefiwa na mume wake, ameachiwa na watoto, anaona kwamba akipanga mandazi barabarani au sehemu nyingine yatatoka kidogo, lakini akienda kwenye mjumuiko wa watu ndio yanaweza yakatoka kwa wingi. Kwa hiyo midogo kule sokoni. Kwa hiyo kina mama waliopo kule ni wamama ambao wamekwazwa, muda fanya kazi ili kunani. Kwa hiyo hata akifanyiwa ukatili anaona mzee, ili mradi aendelee kupata pato la kuweza kutunza familia. Kwa sababu na wanawake sasa hivi ndo idadi kubwa sana inayoongoza kuwa wengi masokoni kuliko wanaume.
Ulizungumza hapa moja ya aina ambao wanawake wanakutana kushika za maungo pasipo ridhaa yao. Kuna aina ya mavazi wanawake wamekuwa wakilalamikia vitu ambavyo wanawafanyia. Mliliangalia hili kwanza wakati mlipokutana kabla ya kuanza na vitu vingine?
Hilo swala tuliliangalia Lakini masokoni sio kusema kwamba ni wengi sana ambao wanavaa mavazi hayo, na ikitokea mtu akavaa hayo mavazi huwa tunamuita na kuanza kumuelimisha, kwa sababu ukiangalia au ukizingatia Tanzania yetu haina sheria ya mavazi, kusema kwamba kuna sheria inayosema kwamba mvae mavazi ya aina fulani. Lakini kwa jamii yetu ya masokoni, mtu akija, saa nyingine kweli mtu anakuja bidhaa zimepangwa chini kule, jinsi ya kuinama unaona kwamba naweza ikawa kishawishi, lakini watu wa aina hiyo huwa tunawaita hata kama ni wateja, na sana ni wateja, si wale ambao wanaouza mle sokoni. Huwa tunawaita na kuwaelimisha. Wengine unaweza katoa mkataba